Insha Allah. So let's start. Naona imeanza kurekodi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya Rabbi. Karibuni tena ndani ya ARABICSERVICE. Jambo la kwanza ni kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusia juu ya suala zima la kumcha Allah, takwa, ucha Mungu. Tunahusiana ucha Mungu, lakini kwa nini watu wanaendelea kufanya madhambi? Huenda ndio na kuhusia ucha Mungu hapa, lakini udhaifu wangu mimi tena ukanipelekea huyu sikatoka kuhusia watu huyu. Vipi tena huko huku? Kwa nini inatokea hivyo? Ni mfano. Au tumehusiana hapa, okay Sheikh bana tufanye hivi. And then baada ya hapo tumemaliza darsa, umetoka kwenye darsa, kinachofuata ilipita huku ikatokea huku. Au mfano mzuri tu, tumezika, imani zimepanda, baada ya hapo tena tumeshasahau kila kitu. Allah anasema fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Subhanallah, katika nyoyo zao kuna maradhi na Allah anawazidishia maradhi. Yaani sana mtu aliyokufa ganzi, hata ukimshika haisi kitu. Allah ana hekima sana. Allah ana hekima sana. Katika Qur'an akitumia neno qulub, maana yake qulub ni moyo, qalbu. Qalbu ni nini? Ni moyo. Akitumia qulub ni mtu ambaye ameshakufa ganzi, haelewi kabisa. Na kwa waumini huwa anatumia sudur. Swadri ni kifua. Kifua ni kitu ambacho kiko nje, alafu moyo upo ndani ya kifua. Allah akizungumza na waumini katika Suratul Nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anamzungumzia sheitani ambaye anatia wasiwasi kwenye vifua vya watu. Usikatumia neno kifua, ni kitu ambacho kiko nje. Kwa sababu lakini akitumia qulub, fi qulubihim marad, katika mioyo yao kuna maradhi, ina maana huyo haponi tena. Kawaida shetani anapokuja kwako anaanzia kwenye kifua kupiga hodi, ni kama mtu mgeni unamfungulia geti, anaanza kupiga hodi, and then wewe ukimfungulia pale, wewe ndio umemruhusu kufanyaje, aingie ndani, karibu ndani, jisikie huko nyumbani, akaange mayai nane. Kwa wewe ndio una ruhusa ya kumfungulia kuingia kwenye moyo wako. Lakini Allah situation ya kwanza anatuonyesha kuna kitu kinaitwa sudur, kifua. Hichi kifua Allah anasema wayashfi sudura almu'minin, nadhani, na anaviponya vifua vya waumini. Shetani anapokuja kwenye kifua chako kukushawishi, wewe una ruhusa ya kumfukuza au kumkaribisha. Hiyo ni juu yako wewe hapo. That's why alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, unajikinga kwa Allah kutokana na sheitan anaitia wasiwasi kwenye vifua. Lakini anapoingia ndani kabisa huko tena sio tena Allah kamruhusu kuingia, ni mwanadamu umemruhusu sheitani kuingia ndani kwako. Uliacha nyumba nyeupe unaikuta rangi yake ni nyekundu. That's why Allah anasema sasa fi qulubihim marad, katika mioyo yao kuna maradhi. Ikifikia situation hiyo ya moyo, fazadahumullahu maradha, nachofuata Allah anakuzidishia maradhi. Allah atuepushe na hilo. So namna ya kumfukuza, kuna muda ndio humfungulii. Namna ya kumfukuza ndio hizo Suratul Nas, Suratul Falaq. Shetani ni rahisi sana kumuingia mwanadamu, jini ni rahisi sana kumuingia mwanadamu katika njia muda anakuwa na wasiwasi. Okay? So that's why Allah anasema alladhi yuwaswisu, anaitia wasiwasi fi suduri nnas. Kuna muda unakuwa unaogopa kabisa, unaogopa jini, huo ndo muda jini anataka uogope ili yeye apate chance sasa ya kukuingia vizuri. Okay, bismillah, tulikuwa katika takwa, ucha Mungu. Turudi darasani. Alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni saa 3:10. Tunaweza kuanza darsa hapa. Alhamdulillah. So kwa nini mwanadamu haishii kufanya madhambi? Ni kwa sababu moyo wake tayari unakuwa na muhuri.
Muhuri unakutiwa ndani ya moyo, it means wewe hutosikia la mkuu wala la mvunja guu, basi kwamba mimi tena nishakufa ganzi. Allah asitufikishe huko, maana hapo Allah hakupo, sio tena kwa radhi za Allah. Okay, hapo tena ushatoka ndani ya radhi zake. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Turudi ndani ya Quran, lesson ya makharij. Lesson ya makharij kwanza. Tulimaliza herufi tha, dhal na dha. Tha, dhal na dha. Na hizi herufi huwa zinaitwa, oh, sorry, kwanza tusitumie picha. Tusome maelezo ya kitabu kwanza, hayo yaliyopita nyuma, ili tukienda mbele tuwe tunaenda pamoja. Tha, dhal na dha tutayafanyia marejeo kidogo. Alhamdulillah, nimesikiliza na tumetoa zoezi la kuchora aya. Tufanye hivyo brothers. Alhamdulillah, mashindano yaliyopita brother aliingia katika tatu bora. Brother Fahmi, mashallah, aliingia katika tatu bora. So tujitahidi kuandika ile, alhamdulillah. Na sio kwamba mimi nateseka sana hata kupata ile tatu bora, yaani ni kwamba mashallah watu wana hati. Sio hivyo tu, ipo siku tutashindanisha hata wale ambao sasa hizi hazijanyoka, lakini hawa tuwaweke pale nao pia, falyatanafasul mutanafisun, washindane wenye kushindana. The way unavyoandika mondo, the way unavo mkono wako unakuwa mwepesi. Sio hata Kiswahili tulikuwa tunaandika hovyo, tulikuwa tunaandika hovyo Kiswahili. So ile kuandika kitaratibu, wallahi inabadilisha hati yako. Yaani leo umeandika, kesho wiki hii umeandika, ile kuandika, kitendo tu cha kuandika, basi unajua leo niboreshe sehemu gani. Okay? Usione haya pia kumfuata aliyofaulu kwamba okay ni huyu katika ukhti na ukhti mna okay, hapa vipi, ilikuwaje hapa? Tujifunze pia kutoka kwao. Takuwa na mtag jina pale. So brother Fahmi ana sio yeye tu, brothers wa mashallah, yani nilivyosema kwamba wao wapo nje ya muda, lakini wiki hii wakasema hapana mwalimu, hiyo nje ya muda sio kwa ajili ya Qur'an. Alhamdulillah wameandika vizuri sana. So tujaribu leo, umekosea Fatiha, kesho inyooshe hiyo Fatiha. Tutakuja kusoma Arabic, ni mbele sana, mbele. Baada ya kozi hii tuna kozi ya tajwid mwezi wa 9, tajwid kitabu kile 9 na 10. So 11 kunakuwa kuna tafsiri ya Qur'an mpaka Januari tutakuja kusoma Arabic. Yeah, alhamdulillah. So brothers, kwenye Arabic huko ndo tunanyoshana namna ya kuandika alif, tunaanza beginner kabisa. Lakini huku ni mazoezi yako wewe mwenyewe. Tuko wapi? Okay. Tha, dhal na dha. Tuanzie hapa. Anasema herufi hizi zinatoka katika ncha ya ulimi. Ncha ya ulimi kwa kung'atwa ile ncha ya ulimi, sio kugusa. That's why anasema from the top side and the tip. Na pia tha, dhal na dha zinatoka kwa kugusa, kwa kwenda kung'atwa na meno. Pia hiyo meno sio, anasema ni inang'atwa na edge. Edge ni ule wigo wa meno, okay? Wigo, jino linalokwenda kung'ata ni hichi kincha chake, hichi kincha cha meno, haya meno mawili haya marefu ya mbele, so ndo yanakwenda kung'ata. Anasema make sure isije ikawa umekwenda kwenye top side, yani it means wewe hujaangalia wigo, hujang'ata na wigo, bali umekwenda kwenye tuseme ni eneo la mbele lote, kama umelilamba hivi, no. So make sure ni kale kancha tu, kuwa makini nacho, ni kale ule wigo wa meno ndo yang'ate pale kwenye herufi tha. Ath, sio ath. Okay, ath, Kancha tu kameno kanang'atwa na ncha ya ulimi kanang'atwa na ncha ya meno. Seme hivyo. Tha, dhal na dha zote zinatoka kwa ncha tu kale kadogo kung'atwa na hivyo hivyo na ncha ya meno, kama hivi kwenye mfano wa picha. Tha, dhal, sio ulimi wote au katikati, dha. Okay. Lakini katika hizi herufi kuna herufi nzito dha, dha, dha ni herufi nzito yenyewe inang'atwa ncha ya ulimi, lakini tofauti yake ni nini? Ulimi wa nyuma unainuka. Na hizi herufi zimepewa jina, zina katika sifa za herufi hizi, hii jina zinaitwa hurufu lithawiya, hurufu lithawiya, yani herufi za fizi, herufi za fizi. Ath, yani zenyewe zimekuja kidogo ndo zinachungulia hii fizi ya mbele hii ya kwenye meno mawili, zenyewe ndo zimetoka kwa nje kama zinaiona hivi. Okay, so fizi ni hizi zilizoshika meno usiku huku nje, zimeitwa herufi za fizi sababu zenyewe zimechungulia kidogo nje, so zipo karibu na fizi. Ath, adh, adh. Okay, herufi lithawiya, litha ni fizi na maana ya fizi. Dha, dhi, dhu, dha, dhi, dhu, tha, thi, thu. Hizi herufi Nabii Musa angezitamka vizuri sana, asingeona changamoto yoyote, nyepesi sana pia. Dha, dhi, dhu, tha, thi, thu, dha, dhi, dhu. So tunaweza kusema ni sunna hizi herufi, sunna ya Nabii Musa. Leo tunasonga mbele. Bismillah. Herufi zinazofuata ni sin, sad na za. Sin, sad na za. Herufi tatu. Kama tulivyosoma herufi tatu nyuma, leo alhamdulillah tunasoma zingine tatu, kisha insha Allah tutamalizia somo lingine kesho. Alafu Alhamisi, leo Jumanne, yeah. Alhamisi insha Allah na Ijumaa tutafanya marejeo na mazoezi ili weekend tufanye mtihani. Tutafanya mtihani wa hii kozi yetu ya makharij kabla hatujaenda kipengele cha mbele. Yeah. Sin, Swaad na Za. So twende tuzisome leo kwanza, tuanze nazo kwenye mfumo wa picha ili tuelewe kile tunachokuja kukisoma kwenye kitabu. Sin, Sin, Swaad, Za. Okay. Hizi herufi tatu zinaitwa hurufu safir. Hurufu safir. Safir. Safir maana yake ni mluzi, firimbi. Safir, whistling, whistling sound, sauti ya mluzi. Yani sifa yake, hizi herufi zina sifa inaitwa safir, sifa ya mluzi. Unapozitamka zinatoka na sauti ya mluzi. Yuwaswisu fi suduri, you see, idha zulzilati, inatoka z, hiyo ni nini? Mluzi. Au s, sauti ya mluzi ni nini? Ni mluzi. So zina sifa inaitwa as-safir, mluzi, kwamba okay, uboreshe mluzi wako ukiwa unazisoma herufi hizi. So twende tuzisome makhraji yake kwanza. Easier sounds ni sauti nyepesi kwa sababu zipo kwenye usomaji, zipo kwenye a lot of lugha. Okay? Lugha nyingi zinatumia hizi S, swadi ni SW, za ni kama Z Kiswahili, kwa zipo kwenye hizi alfabeti zetu. Lakini sasa makhraji yake kwenye hizi za Kiarabu ni zipi? Okay? Makhraji yake hizi herufi mbili, tukienda kwenye sehemu ya makhraj kwanza, zinatoka kwenye tip of the tongue, ncha ya ulimi. Tena ni kidogo sana, ni ncha ya ulimi lakini ni kidogo sana, huenda hata ni vile viuteute vya kwenye ncha ya ulimi vinasababisha herufi hii kutoka. Ni ncha ya ulimi. So ncha ya ulimi hii inakwenda kugusa sehemu ya chini ya meno haya mawili ya chini ya mbele. Meno mawili ya mbele ya chini yanakwenda kuguswa kidogo, tena sio sana, kidogo kidogo, juu juu sana, inaguswa na ncha ya ulimi. Ukitaka kuzitamka herufi hizo, ncha ya ulimi inakwenda kugusa na sehemu ndogo sana hapa katikati hapa. As, as, as. That why inapatikana sauti yake inakuwa ni endelevu. Ina maana hapa katikati hapa hakujaguswa kabisa, kwa sababu ulimi wake umerelax. Hii ni herufi sin, hii ni herufi sin. Na hapa mbele kwenye ncha ya ulimi just ni kidogo sana, ni kama umebaraza juu hivi. Okay, saizi hii hapa sijagusanisha vidole, lakini kama vimegusanisha. So maana hapo katikati kuna vile viuteute vinakwenda kugusa pale. As, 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 as-sama, idha sama. Tutaiona vizuri. Ni sauti nyepesi sana, hata kwenye lugha ya Kiswahili zipo. Nitakushangaa kama itakuwa inakushinda kutamka, kwa sababu sema hata sasa, hata ninavyosema sema sema, tayari nimetaja nini hiyo sin hapo. So ni makhraji yake tu, watu huwa hatufahamu ipo wapi, inapotokea ni wapi. Inapotokea hasa ni hii sehemu hapa, kincha cha ulimi kadogo sana cha pale mbele kwenda kushuka kwenye meno mawili ya chini kwa hapa kubaraza. As, as, asama, as. So hii hapa ndio inapotokea herufi s. Nikifanya s, s, ni huku s, ni ulimi wa nyuma s, no, ni hapa hapa kwenye nchi ya ulimi ndio imetoa sauti ya s, na ni pumzi ambayo imebanwa no, imetoka moja kwa moja kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ina maana ulimi wako umeshuka kwa hapa mbele, umekuja kugusa hapa. As, as, asama, asama. Hii ni makhraji yake, ni nyepesi sana herufi sin. Wewe utaniambia unaiona inatoka wapi pia, tushare idea. Huenda wewe pia unaona kuna sehemu mimi naona inapotokea as. So unaweza ukanifahamisha pia baadaye. Hii sin ina sifa inaitwa hams. Hams ni nini? Hams ni herufi pumzi kutoka nje kugusa huku. As, so inakuja inagota huku. Hivyo hivyo swad pia as, hivyo hivyo za az. Na sifa yao ingine inaitwa aswafir, filimbi, mlunzi, sauti ya filimbi. Hilo is sifa za herufi, unakuta herufi moja ina sifa 4 mpaka 5. Herufi moja haiwi tu na sifa moja au mbili, no, ina sifa kuanzia 4, 4, 5. Kwa kama sin, swad na za zina sifa ya hams, hivyo hivyo pia zimekutana kwenye sifa ya nini? Ya aswafir. Hizo ni sifa ambazo pia ukizingatia herufi ile inatoka quality pure vile vile. As, so ncha ya ulimi yako inakwenda kugusa hapa kwenye herufi C. Na hii mifano yake iko mingi sana. Cha kwanza ni hicho. Cha pili, ukitamka herufi sin, ulimi wa katikati wa kwanza ulimi unashuka huku mbele, ncha ya ulimi inashuka kwenye tip of the, inashuka kwenye meno ya chini mawili haya, kugota kidogo pale. Ulimi wa katikati unainuka kidogo, fanya kama unasogea hivi. As, so ukitamka inakuwa hivyo as, as. Hii ni mchoro wa picha kutokana na kinywa namna kinavyokuwa ndani ukiwa unatamka herufi sin, kinachotokea ukitamka sin pia ulimi wa nyuma hauinuki. Ulimi una sehemu tatu tulisema, ncha una sehemu nne sorry, ncha, katikati na nyuma na wigo. Okay, so ulimi wa nyuma hauinuki kwenye herufi sin. As, asama. So hivyo tu. Mfano, soma neno hili sa, sa, sawa, sa.
Sawa. Okay. Sin imebaki kiisoma hivyo, imetoka saa, ina maana kinywa chako kinakuwa kipo hivi, na sehemu inapotokea sin ni ncha ya ulimi hapo, ncha ya ulimi kugusa sehemu ya chini ya meno hayo mawili kidogo. Mimi napenda kusema ni uteute ule unakwenda kugusa pale, si si a, au neno hili. Hizi ni madda hizi ni madda, sio tukasema suwa, no, su, yeah, su. Okay. Twende herufi ya pili. Herufi ya pili ni za. Za. Nimegundua muda unaendaga sana, subhanallah. Za na sin ni generation hiyo hiyo, zimetotoana. Huyu kapata ndo kaja huyu. Sin na za tofauti yake ni nini? Tunarudi kule kule, zikiwa zinatoka sehemu moja, vibration katika koromeo ndio inakuonyesha mtofauti wa hii na hii. So zote zinatoka sehemu moja, tofauti ni nini? As mt haina kelele huku, lakini az huku kuna tetemeko unasikika ndani. So za na sin ni sawa, lakini tofauti yake ni nini? Za ni voice, ina sauti inapopita huku ina vibration tofauti na s, hausikii kitu, z kuna tingishika. So it means vibration ipo kwenye za, lakini sio sin. Hivyo hivyo sehemu yake ya kutoka herufi za ni ncha ya ulimi kwenda kugusa hapa mbele, az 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 az. Ukitamka hivyo pure inakwenda kugusa meno ya chini na wala sio meno ya juu. Na maana ukipandisha ulimi juu unakwenda kuiblock sauti inatoka na mchujo, lakini sauti inatoka kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hapa katikati kupo empty, inaruhusu sauti ipite vizuri. Az az. So tofauti ya za na sin ni nini? Vibration katika koromeo. Hii sehemu ya koromeo hapa, za ina vibration tofauti na sin. Mfano wa neno, can you try this? Tazakka, tazakka, taza, taza, za, zakka, zakka. Au oh, inshallah nitakuangalizia maneno mengine ambayo nitatuma pia kwenye group. Za ni herufi nyepesi. So twende kwenye swad. Swad, swad imetokana na sin. Namna ulivyoitamka sin bila vibration, ndo hivyo hivyo swad nayo inatoka bila vibration, haina mtetemeko, lakini swad ni nzito. Swad ni nzito, sin ni nyepesi. Swad nzito, sin nyepesi. Tukisema herufi nzito, ina maana ni ulimi wa nyuma unainuka. Okay? Ulimi wa nyuma unainuka ndo herufi nzito. So ulimi wake hapa mbele kama kawaida, mbele inagota meno haya. As ni herufi ambazo zina sifa ya mluzi, so you feel confidence kwamba okay, nimeutoa vizuri, lakini sio kafanya no, hiyo sio mluzi, utoke tu SW. Okay, huo upige utoke vizuri, sababu ndo sifa yake, sifa ya mluzi. Fi sudu su su, you see su su, pure utoke vizuri, usibanebane pumzi. Ncha ya ulimi kama kawaida inagota hapa, lakini ulimi wa katikati, okay, ulimi wa katikati unashuka chini, ulimi wa nyuma unainuka. Tusema herufi swad, mluzi wake sin, swad na za zote zinatoka na nini? Sauti ya mluzi. Okay, huenda unatembea njiani mtu anakustua s, s.
Kafanyaje hapo? Kakushtua na mluzi Sheikh. Huu ni mluzi, okay? S, aus simu zinaita z, okay? Vibration ni mluzi huu, sauti za mluzi. Herufi tatu tu hizi zina sauti hii, okay? Ulimi wa katikati hapa wenyewe swad ukitamka unashuka chini, kwa sababu ulimi wa nyuma katikati tu hapa kuna bonyea. Ulimi wa nyuma kwa sababu huu wa nyuma unainuka, okay? Wa nyuma unainuka kama katika mchoro hapa, na hii ndio inatofautisha herufi sin na herufi swad. Ulimi unakaa hivi as as as-sabirin wabashiris sabirin wal asr wal asr. Okay. Yeah. Mfano neno hili unaweza ukajaribu kusoma. Salam. Alladhina sabaru sabaru, si so sasisu wala sio sasisu, sabaru au sayaswihim sayaswihim. Mluzi unatoka pure, sauti ya mluzi so swi, sauti ya mluzi. Haya ndio maumbo ya herufi zote mbili. Tuangalie kwa makini tena. Za na sin hazina tofauti zozote. Za na sin, sin na swad zenyewe ndio tunasema hizi ni za na sin tofauti yake ni nini? Za ina vibration kwenye koromeo, sin haina vibration x. Lakini swad na sin hazina zote vibration, ila swad ulimi wa nyuma umeinuka. So vizuri kuangalia ulimi namna unavyokuwa unakawa makharij. Yeah, sifa yake ni itoke na nini? Na mluzi. Yeah. So hiyo sauti ni lazima inakuwepo ndani yake na ni automatically, yani automatically tu kitamka inakuwa ni sauti ya mluzi hiyo. Okay. So kitokeo unaibana, unataka tu uikate kwamba mimi bana hii kitu sikipendi. Ndio hatukipendi, hamna mtu anapenda kelele za mluzi, lakini kwenye herufi hizi zipo na ni automatically. So kitokea tu nataka tu kuizuia alladhi yuwatwit, kwamba mimi sitaki yuwaswis mluzi, nakosea. Kwa lazima mluzi uwepo ndani. Okay, twende katika makosa yanayotokana na herufi hizi tatu. Hizi herufi kwanza, kosa la kwanza hazihusiani na lips. Okay, kwamba sijui ni swad na za. Actually nimeshaminywa sana madrasa kwa ajili ya lips movement, minywa zikae. Sheikh, mi lips zangu ni moja ya lips ngumu sana, lakini niliminywa sana kubonyee hapo mbona utengenezi kama kopa? Kwa hiyo tuoneshe mfano hapa wa lips namna huenda hii pia ushaambiwa zitokane na hivi. Mfano swad, swad Sheikh, sasa hivi sisi wengine hatuna hizi movement, kwa hazitokani kabisa na lips kwamba itoke jibane hapo, toa hivyo. No, lips sio herufi za lips, hizi ni herufi za nini? Ncha ya ulimi kugusa kwenye meno, kule ndo pa kucontrol, hazihusiani na huku. Shukuru sana lakini alhamdulillah, ile ilikuja imetufundisha vingi, lakini haihusiani na lips kwamba lips zangu zikae vipi. Hapana. As tabasam si onesha, kwa hiyo ndio wanachapa sana lakini alhamdulillah ilituboresha katika moja na mbili, ila haitokani na movement ya lips. Kwa sababu gani? Hizi ni herufi za nini? Za makhraj. Allah barik ala mustazi wetu. Mfano neno hili tukizingatia sana Lipsi inatoka alladhina sabaru, you see, as haka moja cha chini ka sijui ni kachomoze zaidi kuliko zingine. Sasa hii sio wote ambao wanaiweza kuzichonga hivyo hizo lips, lakini hata haihusiani nayo, bali pa control ni ncha ya ulimi na full mouth. So sa swi su sabaru alladhina sabaru sabaru. Hiyo hapana. Mluzi unapigwa kufanya watoto sana, tumejaribu kupiga mluzi, wengine tulikuwa hatuwezi za hivyo za kuchongesha midomo. Kwa mluzi sio lazima wa mdomo, bali mluzi ni wa kwenye ncha ya ulimi. Okay. Ingine, kosa lingine ni weak whistling sound. Hiyo sauti ya mluzi kutoka dhaifu, hilo ni kosa. Sio kwamba hautoki kabisa, bali umeutoa pia dhaifu. That's why tukasema huu mluzi sharti uwepo. Na kwa nini itoke dhaifu? Kwa sababu huenda wewe ncha yako ya ulimi haijagusa kabisa hayo meno ya chini, au umegusa na ukakandamiza kabisa hilo jino la chini. Tumesema haukandamizi, lipsi zako zinakuwa hapa hivi, movement yake ni kama ule mnato tu wa uteute unakwenda kugusa kwenye vimeno kidogo. As-sabirin, as-sadiqin, assalamu alaikum. Pure inatoka weakness, lakini ukigusisha af af, hapo nimegusa meno kabisa, so sauti inakuwa weak, au ukawa hujagusisha kama huu mchoro mwingine hapo. Ah, ah, asabiri, asabiri, no, hii haijagusa, hii imegusa kabisa, hapana. So isiguse kabisa wala isigusishwe, isiguse kabisa wala isiachanishwe kabisa. Okay. Haya, hilo ni kosa la pili. Kosa lingine ni makosa yale yale usipochunga herufi nzito. Katika Qur'an, sifa kuu kubwa za kushika na kuzingatia ni sifa za herufi nzito. Hiyo ni sifa mama, hatuwezi ni sifa kaka, tuseme hivyo. Okay. Sifa ambayo yenyewe sasa inaenda kuwachunga wadogo wake wote. Okay. Sin. Sin ikiwa ndo herufi nyepesi, huku kuna herufi nzito, huku kuna herufi nzito, na yenyewe unaifanya nzito. Hapana. So sifa kwanza ya kuidhibiti, dhibiti herufi nzito. Tuko si tu, sio tuko si tu. You see? Sifa herufi nzito ina athiri na herufi ya mbele yake usipoiangalia kwa makini. Tuko si tu, no. Tuko si, badala ya sin ukaweka sad, kwa sababu huku kuna nzito qaf na huku kuna nzito ta, ina athiri hiyo hiyo sin nayo iwe nzito? Hapana. Okay. Tukisema weak sound, sauti kutoka dhaifu, mfano maneno haya nitatuma kwenye group insha Allah tuyafanye mazoezi. Almasjid, lakini ukikandamiza pale mbele, tumesema ukikandamiza kabisa haitoki imara, inatoka almasjid, hapana, au almasjid, almasjid, masjid, almasjid, hapana, almasjid, almasjid. As-sala, hapana, as-sala, as-sala. Azaka, no, azaka. So haya maneno matatu yatakuwa ya kufanyia mazoezi kwa kila herufi. Tukisema itoke mluzi imara, basi itoke imara. Tumalizie na hapa. Au kinyume chake, tumesema kukiwa kuna nzito huku na huku, sin inakuwa na yenyewe herufi unaidhoofisha inakuwa tuko switu. Hivyo hivyo kwenye swad sasa, kukiwa huku kuna nyepesi na huku nyepesi, swad ni nzito. So that's why tunasema control herufi nzito. Popote unapoiona herufi nzito, kuwa kama lena. Okay? Kuwa kama lena. Mfano neno hili hapa. Tuko, unasema tuko switu.
Ishike kwanza hii moja ambayo iko hapa katikati na ni nyepesi, C kwanza, C, C itoke kama C. Ukiona unaiathiri hiyo ndio itoke C, alafu ndio unga tuko C tu, tuko C tu. So jifunze hivyo. Au unasema nasib na swib, tamka kwanza nzito yenyewe swi, then ndio chukua nyepesi na swi na swibe. Hii ni somo la herufi za, za, sin na swad. Alhamdulillah, leo tumelimalizia hapo. Insha Allah kesho tunakuja kumalizia lesson ya mwisho ambayo ni wau, mim na fa, herufi tatu hizi. Insha Allah hizo tunakuja kuzisoma siku ya kesho. Ni allow microphone hapa na tuulize maswali kuhusiana na darasa letu la leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ukhti Mwansiti.
Ustadhi, mimi nauliza hapa kwamba umesema za lazima iwe na mtetemeko kwenye koo. Sasa kwa nini imewekwa kwenye herufi ya ulimi wakati kumbe inahusika pia na koo? Hapo ndio swali langu sasa hapo.
Aha, okay. Okay, yeah, swali zuri. Kwa nini za ni herufi ya ulimi lakini ina mtetemeko kwenye koo? Yeah, ile tunasema sio makhraj, sio makhraj, bali pale namna unapotamkia pale pale ndio kunasababisha huo mtetemeko huko. Pale unapotamka kunaleta vibration kwenye kinywa. That, mfano dal. Dal ni unatamka ad, unaona kabisa lips imekwenda kukandamiza ni hapa juu kwenye fizi. Kwa hiyo dal inatoka dal, ncha ya ulimi kukandamiza fizi. Ad, hiyo ni pure kabisa na inagusa kabisa pale. Lakini dal na ta tofauti yake ni nini? Ta nayo inagusa pale pale kwenye fizi, ncha ya ulimi kugusa kwenye fizi. Kwa hiyo tunaita ni namna unavyoitamka, hii moja ina vibration, nyingine haina vibration. Tofauti yake zinatoka sehemu moja, lakini kinachofanya sauti inakuwa tofauti ni nini? Hiyo vibration. Hiyo ni namna sauti, na pale unapopagusa kunaleta athari kote. Ad, ad ni dali inatoka hapa na unapaona kabisa ni hapa, lakini ad imetetemesha na huku, sio kwamba inatoka huku, inatoka hapa hapa kwenye ncha ya ulimi. As, hata tu ningetaka kutamka sa si si, siwezi kuhangaika na huku.
Shukrani.
Yeah, nazidi kuelewesha ngine. Huwezi kuhangaika na huku. Ha, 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 unaona kabisa haiji sin huku. Au za, za nihangaike na huku? Hapana, bali ni ncha yake, namna unavyoitamka inasababisha pale pale kutetemesha hii sehemu yote. Okay. Kwa ni mtetemeko, ila sio sauti yake halisi inapotokea. Alhamdulillah. Labda kama kuna mwenye swali mwingine kabla tujafunga darsa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa.
Na swali moja katika Surat al-Fatiha na aya hiyo, aya ya 6 na aya ya 7.
Naam. Okay.
Kuna wengine husema ihdina sirata sirata, kuna wengine husema ihdina sirata, na hiyo nyingine pia mtu mwingine husema sirata na kuna mwingine husema sirata. Yani ipi mojawapo ni sahihi? Yalla, shukran.
Yeah, sahihi. Inshallah, swali zuri sana. Ihdina sirata almustaqim. Sad imekuwa rangi ya bluu kabisa ikionyesha hii ni herufi nzito. Pure usomaji wake sahihi usiokuwa na mashaka, sirata. Sirata. Okay. Sirata alladhina, na ni herufi zote tatu ni nzito. So, zote ni herufi nzito. Lakini wapo ambao wanasema sirata, sirata. Kuna aina za viraa. Qiraat. Viraa vipo 10. Viraa vipo 10. Hii ni kozi kubwa sana sana sana. Viraa vipo 10. Kwa sisi Saudia wote wanashika kiraa kinaitwa Hafs bin Asim Ash-Shatibiya. Kiraa tunachojifunza herufi hizi zinatamkwa hivi na sifa yake ni hii, kinaitwa Hafs bin Asim Ash-Shatibiya, lakini vipo 10. So Huenda kuna virambo vinatamka sirata, lakini mfate akufahamishe kwa nini umetamka sirata, na hii ni herufi nzito. Okay. Yeah. So hii ikiwa ushafahamu, so wewe mfahamishe yule ambaye hajafahamu hii ni swad. Yeye kama ana sababu yake basi sawa, lakini wewe ushajiondoa kwenye mushkil wako au ushajiondoa kwenye dhambi, lakini mfahamishe, kwa sababu Qur'an ni hiyo hiyo moja ila yaumi saa, ila an taquma saa. Yeah. Naam, brother alisema mfano wa sukun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam brother Yusuf.
Samahani mwalimu, hapa kwenye tofauti kati ya herufi the na herufi dhali kwenye picha bila kutoa sauti sijaelewa inakuwaje, maana ningeangalia pote ulimi umekaa sawa.
Tha na dhal. Okay, darsa ilikuwa ni darsa ya jana nadhani. Okay. Tuifanyie marejeo hapa kidogo. Dhal na tha tofauti yake ni nini? Huenda tukajibiana hapa hapa, ili pia nadhani swali kama ile ameuliza Ukti Mansiti pia. Dhal na tha, labda mimi sasa hivi nisijibu mimi, bali kwa tushafundishana hapa, hebu mmoja aseme tofauti ya dhal na tha ni nini. Tuwe tunaenda pamoja. Dhal na tha ni nini? Zote zinatoka sehemu moja. Ath, ath, zote tumesoma hivyo hivyo. Naam, Ukhti Husna.
Ta ni voiceless, yani haitoi sauti. Alafu dhal iko na vibration hapa katika koo.
Yeah.
Kuna vibration hutoka.
Mashallah. You see, tofauti ya dhal na tha ni vibration. Kama tulivyosema tofauti ya za na sin. As inatoka pale pale inapotoka az. Tofauti ni nini? Oh, vibration. Hii moja inatoka mtetemeko hapa. Ath haina vibration, lakini adh sauti yake ina vibration.
Salamu alaikum.
Hii tunaisoma hivyo kwa sasa hivi.
Samahani,
Naam, brother Yusuf.
hapo nilielewa hivyo, maana katika matamshi ni kweli dhali inakuwa ina vibration, lakini katika mfumo wa picha naona kote zinakaa sawa.
Yeah, sahihi. Haina tofauti kabisa. Yaani sin s ni sin ya sin na za, tha na dhal. Let's ngoja ni share picha hapa. Nitashare tena hii picha yake hapa ili tuione. Ni darasa la jana lakini tushare picha yake hapa. Tofauti ya dhal na tha. Okay. Oh, so huko kwanza. Dhal na tha, where are you? Okay. Hii ni tha. Wait. Okay, hii hapa. Tulisoma hapa jana. Tha, oh, nimeshare? Yeah. Tha na dhal zote zinatoka kwenye ncha ya ulimi. Na tukasema kabisa ni same kitu kimoja. Dhal ni generation ya tha. Zinaendana kabisa zinapotoka. Tofauti ni nini? Dhal ni voice, ina maana ina sauti. Tha ni voiceless, ina maana haina sauti. Kwa ulimi wao uko vile vile. Pale pale inapotoka tha ndio inapotoka dhal. Hazina tofauti. Hazina tofauti hata kidogo. Kwa tofauti tu ni hiyo vibration. Yeah.
Niliuliza hivyo kwa sababu ulituambia kwamba kwenye mtihani panaweza kuwa pana maswali ya mfumo wa picha. Sasa nikajua kuna namna nyingine ya kuzitofautisha hizi herufi tofauti na matamshi.
Yeah. Kuna mfumo wa picha lakini haitokuwa mgumu hivyo kwamba nikuulize hii ni mfumo gani alafu ukisema tha nikukate dhal. Hapa. Mfano hapa hii dhal inatoka kwenye ncha ya ulimi, tofauti ni nini? Ni vibration. Kwa unaweza nikakuuliza tu swali tofauti ya tha na dhal ni nini? Dhal ni sauti ya vibration, ni voice ina sauti, dhal ina sauti, yani ina maana ina vibrate, tha haina vibration. So hiyo ni tofauti tu. Ukifanya hivyo unakuwa umepatia. Yeah, so takuuliza tofauti sio ulimi wake umekaaje kwenye dhal na tha, labda nikwambie herufi zinazotoka kwenye ncha ya ulimi. Okay.
Yeah. Shukran. Nadhani pia wengine watakuwa wameelewa tofauti.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam.
Ustazi, mimi nilikuwa na bismillahi.
Mwalimu, samahani, katika zoezi la leo,
Okay.
katika zoezi la leo kuna hilo alama la
Ukhti Fetu unasema?
Nilikuwa nasemaje? Kwa sababu tunasoma,
Brother Kasim mara moja.
kwa sababu tunasoma katika hizi haya masomo hivi haya masomo unatupatia tusome, kuna swala la bismillahi. Nilikuwa nataka unifahamishe kwamba bismillahi katika haya masomo tunasoma unatupa kama vipande. Sasa katika Korani kila sura ina bismillahi moja, na hivi hizi vipande ambavyo unatupa mara nyingi huwa vinakuwa katikati ya sura. Sasa nilikuwa nauliza, je, tuna haki ya kusema bismillahi katika hivi vipande au tunaweza tukasema audhu billahi minashaitani rajim tukaanza kusoma?
Naam.
Nilikuwa nataka nifahamu hilo. Alafu pia kuna hii Ayatul Kursi ambayo tunaisoma pia kwenye kama dua, na yenyewe pia ipo katikati ya sura hii pia.
Okay, mashallah.
Je, tunaweza tukaianza na bismillahi au tukaianza tu audhu billahi minashaitani rajim? Nilikuwa nataka kufahamu hilo kwa sababu ni kitu ambacho bismillahi ni kitu ambacho ni cha kwanza katika nani yetu. Kwa hiyo ipo kwenye hii sasa, sio yaliyomo.
Yeah, okay, shukran. Swali zuri. Natumia aya kwenye group. Je, muanze na bismillahi au ukianza tu kusoma aya ni sawa au useme tu a'udhu billah? Allah anasema fa idha quri'a alqur'anu fa idha qara'ta alquran fasta'idh billah. Unaposoma Quran basi kwanza jikinge kwa Mwenyezi Mungu. Okay? So maulama wamependekeza, so maulama tu wamependekeza, imepitishwa kwa unasoma Quran katikati, fasta'idh billah, sema tu a'udhu billah. Kujikinga ina maana ni a'udhu billah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, then unasoma aya hiyo, ndio iliyopita, haina shaka. Ikiwa ni mwanzo wa sura, hapo utasema bismillah. Okay? Katikati usianze na bismillah. Bismillah inaanziwa mwanzo. Bismillah ni kwa ajili ya kuanza mwanzo. A'udhu billahi kujikinga unaposoma Qur'an popote pale. So ukiwa unasoma katikati say a'udhu billah, ikiwa mwanzoni say a'udhu billahi then bismillah. Okay. Naam brother, oh, tumalizie na naam.
Na ustadh, Na hapo katikati ukitia bismillah utakuwa umekosea ama utakuwa uko sahihi?
Uko sahihi, hujakosea, lakini hujafuata sunna.
Oh, naam. Sawa.
Kwa hiyo na hiyo nani sura ya Ayatul Kursi pia tukiwa unaifanya unaisoma kama dua pia yenyewe unaruhusiwa kwa bismillah.
Yeah. Yeah, unasema tu a'udhu billah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Unaanza na a'udhu billahi then unasoma sura.
Shukran sana.
Yeah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya ipo katikati nimetuma dhalika alkitabu, a'udhu billahi inatosha, dhalika alkitabu. Okay. Jikinge then unasoma. Okay, brother Qasim tumalizie.
Naam mwalimu, ningependa kuuliza hii alama za taa katika hii ya leo, zoezi la leo, kuna hii alama ya taa pale juu, hii inaashiria nini? Maanake nimejaribu kuangalia Qur'an mbili zote zimeandika hivyo.
Alama pia umechomeka earphone labda?
Hii zoezi la leo, katika zoezi la leo nilikutumia kwa group.
Zoezi la leo.
Naam, aya ya pili hiyo Suratul Baqara aya ya pili.
Nimetuma kwenye group. Okay. Imekuwa
Kuna hizo alama za taa hizo tatu, kuna alama tatu ziko pale juu imeandikwa hapo katika ba na katika ha hiyo hizo alama zinaashiria nini?
Okay. Aha, alama ambazo zilikuwepo pale, dhalika alkitabu la raiba fi. Hizi alama bado hatujazifikia actually katika masomo, na nadhani ndo tunazotakazoingia mwezi ujao insha Allah kusoma alama zilizomo ndani ya Qur'an. Lakini hizi alama zinamaanisha simama kituo kimoja kati ya hivi viwili, ima useme dhalika alkitabu la raibe, Fihi hudan lilmuttaqin, au useme dhalika alkitabu la raiba fihi, usimame cha pili hudan lilmuttaqin, na wala sio usimame vote dhalika alkitabu la raiba fihi, no. Okay, so ukiwa unasimama simama ima fihi uendelee, au usimame la raiba fihi hudan lilmuttaqin, yote ina maana. Okay. So ni usimame kimoja kati ya hivyo viwili. Okay, inshallah leo tusimamie hapa, nadhani tukutane kwenye mazoezi ndani ya group. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Inshallah one day see you in Jannah.
Janna.